Haijalishi kwamba utakuwa mwema kwa kiwango gani. Ndio yule mtu mmoja aliwahi kusema, no matter how good you are, people are going to be against you, people are going to hate you. Haijalishi kwamba wewe utakuwa ni mwema kwa kiwango gani, lakini watu wanaweza kukuchukia tu. Watu wanaweza kuwa wako against na wewe tu. Haijalishi utakuwa mwema kwa kiwango gani. Sasa unaweza ukaona mtume alikuwa ni mwema, ndio ashraf khalqillah, lakini watu wanamkataa. Kwa hiyo no matter how good you are, haijalishi kwamba wewe utakuwa ni mzuri au ni mwema kwa kiwango gani, people are going to be against you. Wanadamu wanaweza kuwa kinyume na wewe. Kwa nini? Kwa sababu ndiyo sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, kwamba inawezekana kukataliwa na wanadamu. Hiyo ndiyo sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala. Na kwa nini imekuwa ni sunna? Imekuwa sunna kwa sababu kukataliwa alifanyiwa mtume, ndio maana imekuwa sunna, ni maumbile hayo. Kama ilikuwa ni mtu ana haki ya kupendwa zaidi katika ulimwengu kuliko mtu mwingine yote, angelikuwa ni Mtume Muhammad. Lakini mtume kama ilikuwa amepingwa na akakataliwa na akaundiwa mipango ya kuuawa au kuhamishwa katika mji wa Makka au kufungwa, wewe ni nani mpaka ubakie salama na midomo ya wanadamu au ukubalike na wanadamu wote? Haiwezi kutokea na haitokuja kutokea mwanadamu akawa anapendwa na wanadamu wenzie wote duniani. Haijawahi kutokea na haitokuja kutokea. Sunna aliyoiweka Allah subhanahu wa ta'ala, sunna aliyoiweka Allah ni kwamba lazima watokee watu watakaokupenda na lazima watokee watu watakaokuchukia. Hii ndiyo sunna ya Allah subhanahu wa ta'ala.